Kwa hivyo imani kama nilivyofundisha katika darasa lililopita kwamba imani ni kusema Yesu ndiye Kristo. Imani ni kusema Yesu ndiye Kristo au kusema Isa bin Maryam ndiye Masihi. Hii ndiyo imani. Yaani kuthibitisha kwamba Yesu ni Kristo ni kazi ngumu sana, kwa sababu hata mwenyewe Yesu kwa kusema yeye ndiye Kristo aliuawa. Tumesoma katika darasa lililopita. Yesu aliuawa kwa sababu ya kudai yeye ndiye Kristo, na wanafunzi wake wote walipata matatizo, waliuawa kwa sababu ya kuambia watu kwamba yule Yesu wa Nazareti ndiye Kristo. Kwa hivyo hii imani ni ngumu sana. Yohana anasema, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili mstari wa 22 anasema, ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo. Kwa hivyo ukikana kwamba Yesu ndiye Kristo, wewe ni mpinga Kristo. Nikasema kwamba kuna watu leo ni Wakristo wanasema Yesu ndiye Kristo, ila ni wapinga Kristo. Imani haiko sahihi, ndio lengo la kutaka kuelezea hapa. Kristo maana yake nini? Kwa nini iligharimu maisha ya Bwana Yesu mwenyewe hiki cheo? Kwa nini kiligharimu maisha ya wafuasi wake kwa muda wa miaka 325 kabla ya kikao cha Nicaea? Nini kilichotokea? Lakini baada ya miaka 610 akaibuka Mwarabu kutoka Arabuni. Kutoka Arabuni anaitwa Nabii Muhammad, akaanza kudeclare kwamba Yesu ndiye Kristo. Huyu Nabii Muhammad akiwa Madina anawafundisha watu duniani. Wayahudi na Wakristo walikuja kubishana mbele yake. Surati al-Bakara sura ya pili aya 113. Mwenyezi Mungu anaeleza namna Nabii Muhammad alivyokuwa anahangaika. Wayahudi na Wakristo wanagombana miaka 600. Hawa wanasema Yesu ni Kristo, hawa wanasema Yesu siye Kristo. Na mtume alipojitokeza baada ya miaka 600, wakasikia kuna nabii Uarabuni, wakaenda kutoka sehemu mbalimbali duniani, Wayahudi na Wakristo wakaenda pale. Je, huyu anakubali kwamba Yesu ndiye Kristo au anakataa? Ushahidi wa kuonesha kwamba yalitokea haya ninayozungumza, sura ya pili aya 113. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Waqalat alyahud laysat an-nasara ala shay'in waqalat an-nasara laysat alyahud ala shay'in. Wayahudi mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi wanasema hawa Wakristo hawana chochote, hawajui chochote. Na Wakristo wakawa wanamwambia Nabii Muhammad, usiwasikilize hawa Wayahudi, hawajui chochote. Kwa hiyo ugomvi ulikuwepo mbele ya Nabii Muhammad baina ya Wayahudi na Wakristo juu ya Yesu ndiye Kristo. Nini kilichotokea sasa? Sura ya 3 aya ya 45. Mwenyezi Mungu anaeleza ndani ya hii Qur'an. Yeye akahukumu, akaamua. Mwenyezi Mungu anampa majibu ya kuambia hawa wanaobishana Yesu ni Kristo au si Kristo. Baada ya miaka 600 dunia, adui wa dunia alikuwa ni mtu anayesema Yesu ndiye Kristo. Leo duniani baada ya Mtume Muhammad kuibuka, uadui ulihamia kwa wafuasi wa Nabii Muhammad. Yaani hii dunia, mtu anayetisha na mtu ambaye ni adui wa dunia hii ni Muislamu. Kwa nini ni Muislamu? Kwa sababu aliungana na Wakristo kusema Yesu ndiye Kristo, Isa bin Maryam ndiye Masihi. Mwenyezi Mungu anasema surati Al-Imran aya 45, anasema idh qalatil malaikatu ya Maryam, pindi pale malaika alipokuja akamwambia malaika, ewe Mariamu, inna Allaha yubashiruki, hakika Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kupata mtoto, bikalimati minhu, mtoto huyu ni neno lililotoka kwa Mwenyezi Mungu.
Isa bin Maryam ni neno, ni kalimati min Allah, ni neno lililotoka kwa Mwenyezi Mungu. Ismuhu, jina lake Almasihu Isa bin Maryam, ni Masihi Isa mwana wa Maryam. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 41 imeeleza wazi kwamba Kristo maana yake ni Masihi. Kwa hivyo sasa Wayahudi walipoona kwamba Nabii Muhammad anasema Isa ni Masihi, Yesu ni Kristo, wakatangaza uadui na Nabii Muhammad mpaka dunia ninayoongea leo. Adui wa Muislamu ni yule anayekana kwamba Yesu ndiye Kristo. Sasa Waislamu nikiwaambia kwamba imani ni kusema Yesu ndiye Kristo au Isa bin Maryam ndiye Masihi, wasema shekhe wangu, sisi tumefundishwa imani nguzo ziko sita: amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi min Allahi taala. Imani ni kuamini Allah, mtume, vitabu, siku ya mwisho na qadari. Vipi unatueleza wewe kwamba imani ni kusema Isa bin Maryam ndiye Masihi? Unabadilisha. Sasa ndipo hichi ninachotaka kufafanua vizuri hapa kwa ndugu zangu Waislamu. Hii kwa Yesu ndio Kristo, kwa Kristo sio ishu. Ishu iko Kristo maana yake nini? Kwa nini iligharimu maisha ya watu leo? Kwa nini Wakristo hawapati tabu kwa kusema Yesu ndiye Kristo? Kwa nini adui wa dunia hii baada ya miaka 600 alibadilika kutoka kwa Wakristo kwenda kwa wafuasi wa Nabii Muhammad? Kwa nini? Tunaona dunia mpaka leo mtu gaidi ni Muislamu. Toka Crusade War dunia inapambana na Muislamu kwa kudai Isa bin Maryam ni Masihi. Yaani ukishasema amantu billah, ukishamwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikati, na malaika zake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa qadari khairihi wa shari min Allah, na ukaamini qadari khairi na shari vinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Hivi ni vitu viko internal ndani ya moyo wako. Nje sasa kazi yako kubwa ni kuthibitisha kwamba Isa bin Maryam ndiye Masihi na kusimamisha dola na kusimamisha kiti cha enzi cha Daudi baba yake na kuhakikisha kwamba ardhi takatifu hakai mshirikina. Mwenyezi Mungu anasema sura ya 21 aya ya 105, Surat Al-Anbiya aya ya 105, anasema walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadiya salihun. Imeandikwa katika Zaburi. Kasome Zaburi ya 89 uone namna ambavyo Mwenyezi Mungu alimwahidi Nabii Daudi, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardh. Mungu amemfanya Masihi wa kwanza, Kristo wa kwanza duniani ni Masihi ambaye alitawala katika ardhi takatifu. Ikaandikwa, kasome Zaburi 89, imeandikwa kwamba kutoka kwa Daudi milele na milele uzao wake utarithi, utatawala pale katika ardhi takatifu. Kwa hivyo baada ya miaka 600 Yesu ameondoka duniani, utawala wa Daudi haujarudi. Mwenyezi Mungu anatoa maelekezo hapa kwa wafuasi wa Nabii Muhammad, walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadiya salihun, kwamba ardhi takatifu lazima waishi watu wanaosema Yesu ndiye Kristo, watu wema wanaosema Masihi Isa ndiye Masihi. Ndio maana baada ya Nabii Muhammad kazi kubwa ya Saidina Umar ilikuwa ni kwenda kufanya vita ile, kuwaondosha Roman Empire. Mtume aliivuruga kwenye Tabuk. Umar bin Khattab ndiye alienda kuifungua Aksa. Soma vita vya Yarmouk vya Saidina Umar, Khalid bin Walid wanakwenda kuikomboa msikiti, nani, ardhi takatifu aliyeifungua pale uko msikiti. Mimi nimefika pale, huko msikiti unaitwa Masjid Umar. Msikiti pale, lile hekalu baada ya miaka 70 kuondoka Yesu Kristo lipovunjwa pale, palikuwa hakuna kitu. Saidina Umar akafika pale, alikuta kanisa tu na alipokelewa na watu wanamkabidhi pale, ukajengwa msikiti pale unaitwa Masjidi Umar hupo mpaka leo, na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nimeswali ndani ya msikiti wakati nimeenda ardhi takatifu. Baada ya hapo Umar ndiye akaifungua Qudsi, Umayyad wakajenga msikiti ule, upo mpaka leo. Walaqad katabna fi zaburi anna al-ardha yarithuha ibadi, hii ardhi watairisi waja wema. Kwa hivyo baada ya Waislamu, kosa la dunia hii ya Waislamu ni vita ya kwanza vya dunia kuruhusu kuwepo taifa la Kiyahudi duniani. Hiyo ndio dunia imefika mwisho, yaani kuruhusu Wayahudi. Ndio maana Paulo anasema katika Warumi, anasema ikiwa wale wa sheria ndio warithi, imani imekuwa bure. Yaani wale wa sheria ni wale Wayahudi waliomkataa Yesu. Iwapo watapewa taifa wakatawala pale, imani imekuwa bure. Sasa leo imani ni bure kuwepo na taifa la Israel wanaokataa kwamba Yesu ndiye Kristo. Hiyo imani ni bure. Ndio maana Isa bin Maryam inabidi sasa arudi aje kuangamiza dunia hii, arudishe utawala wa Daudi, akalie kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Mwenyezi Mungu anaeleza Suratul Maryam sura ya 19 ya 21, anasema walinaja'alahu, wakati malaika anamletea habari walinaja'alahu ayatan linnas wa rahmatan minna, tutamfanya huyu mtoto. Malaika anamwambia walinaj'alahu, Mwenyezi Mungu atamfanya mtoto huyu Isa bin Maryam atakayezaliwa na wewe Bikira Maryam, ayatan linnas, ni mtihani wa watu. Yaani Isa ni mtihani kwa watu, ni ishara ya uwepo wa Mungu duniani. Kwa sababu gani? Isa kuzaliwa kwake mtihani, kuzaliwa mtihani, kuzaliwa kwake mtihani. Yaani alizaliwa kwa sababu mtu ndio binadamu duniani hajawahi, hakuna binadamu ameshazaliwa bila baba na mama kuingiliana. Huyu sasa kuzaliwa kwake mtihani, kuondoka kwake duniani mtihani, kuondoka kwake. Wengine wasema alikufa, wengine wasema hajafa, aliondoka hivyo hivyo. Kuondoka kwake mtihani. Haya, namba tatu, kurudi kwake mtihani. Yaani kuna watu hawaamini kwamba Isa bin Maryam atarudi tena. Ndani ya Ukristo wamo watu wanasema Yesu alishakuja, kuja kwa Yesu ni kuja kiroho. Kurudi kwake ni mtihani. Huyu ndio walinajaalahu ayatan linnas, mtihani wa watu duniani ni huyu mtu ambaye amekuja katika sura mtu aliyekufa akafufuka, yupo hai kimwili na kiroho katika dunia na atarudi. Hakuna mtu mwingine zaidi ya huyu. Ndio maana yeye mwenyewe inabidi arudi aseme mimi ndiye Kristo, kwa kukalia kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Kwa hivyo zile nguzo za imani sita zinakufanya wewe sasa uthibitishe Isa bin Maryam kwamba ndio Masihi kwa kuimiliki ardhi takatifu, kwa kuwa na utawala wa Kiislamu katika ardhi takatifu. Kwa hivyo Maka na Madina ni ofisi ya kutengeneza jeshi ya kwenda wapi? Baitul Maqdis. Ndio maana Imam Mahdi itafanyika bai ya pale masjidi, atafanya bai ya wapi? Kaaba. Watu watafanya bai ya Maka, alafu baada ya hapo anaungana na jeshi wanaenda kuikomboa Kudsi, ardhi takatifu. Ndio maana ya kusema imani ni Isa bin Maryam ndiye Masihi. Huu mtihani mkubwa sana. Sura ya 21 aya 91, Mwenyezi Mungu anasema wallati ahsanat farjaha, huyu Bi Maryam ni mwanamke aliyetunza ubikira wake. Wallati ahsanat farajaha, ambaye alitunza ubikira wake, anayetambulika katika hii Qur'an. Jina la mwanamke aliyetajwa kwa jina ni mtu mmoja tu katika Qur'an nzima. Mwanamke aliyetajwa kwa jina, personal name, ni Bi Maryam peke yake. Fanafakhna fiha min ruhina, Mwenyezi Mungu akapuliza roho mle ndani tumbo lake. Mwenyezi Mungu akasema fanafakhna fiha, na tukapuliza ndani yake katika tumbo lake, min ruhina, roho wetu ni ruhu min Allah, ni roho kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Aya ile ilisema ni kalimatu minhu min Allah, ni neno kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Aya hii inasema ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Wajaalnaha wabnaha ayatan lil alamin, tukafanya huyu Maria na mwanaye huyu ni mtihani kwa watu, kwa viumbe wote, hata majini, mimea, wanyama, samaki, Milima, mbingu, vyote vinatambua kwamba mtihani wa dunia huu ni wanadamu kutambua kwamba Mariamu alizaa bila mwanaume na Isa bin Maryam alikufa akafufuka na atarudi duniani na alizaliwa bila baba na mama kuingiliana. Huo ndio mtihani. Walinajialaha wabnaha ayatan lil alamina, mtihani kwa watu. Lakini leo dunia hii imetufanya Waislamu na Wakristo ni maadui. Hii ndiyo kazi ya mpinga Kristo. Aliingia kwenye Uislamu akasema Yesu hakufa wala hakufufuka, Yesu hakusurubiwa, Isa bin Maryam. Akaingia kwa Wakristo akawaambia Wakristo Mungu ni mmoja katika nafsi kuu tatu, na hawa Waislamu ndio wapinga Kristo wanaozuia kwamba wanaokataa damu ya Yesu. Dunia ikaparaganyika, nguvu ya imani ikafa. Mpaka leo dunia hii mnaona dunia inatawaliwa hivi. Nini kitakachokuwezesha wewe kuamini? Baada ya kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo, unapata faida gani wewe Mkristo kwa kusema Isa bin Maryam ni Masihi? Yani what next? Yani Wakristo naomba muelewe vizuri, kwa kusema Yesu ndiye Kristo, what next for you? Yani una umuhimu gani kuwepo duniani wewe kwa kusema Yesu ndiye Kristo? Watu miaka 300 ya kwanza waliosema Yesu ndiye Kristo walipata matatizo. Kuna kitu walikuwa wanakitafuta wakishakubali kwamba Yesu ndiye Kristo, walikuwa wanatafuta urithi, kwa sababu Paul ameeleza vizuri, ikiwa nyinyi mmekuwa wa Kristo, mmekuwa uzao wa Ibrahim, warithi wa ahadi. Walipoitafuta ile ahadi ya baba yetu Ibrahim, waliuawa wote mpaka akaja Nabii Muhammad. Nitakuja kueleza katika darasa linalokuja hapa karibuni. Usitoke katika darasa hili. Hii ndio neema hii, ili darasa hili. Wewe usikae kuangalia eti huyu Muislamu Mkristo. Mimi sitetei Uislamu, mimi sitetei Ukristo. Hapa huu ni ujumbe kwa watu wote wa Mungu wanaomsubiri Isa bin Maryam, wajitambue namna ya kufanya.